Son Kalonzo Musyoka is a serious player in that negotiation. Na I want to assure nyinyi watu ya Ukambani, huyu kiongozi wenu na nyinyi tutalegesha heshima yenu kama jamii. Mumedharauliwa miaka mingi sana, si ndio? Si mumedharauliwa sana? Sasa tumeshikana. So, watu ya hapa ni Mount Kenya South na sisi pale, watu ya jamii ya Mlembe wako hapa, Wamaa wako pale, Wakisii wako pale, wanajaribu kutugonganisha ati vile tunaweza kosana mapema. Sisi si wajinga, hakuna, hatuwezi kosana. Kwani sisi ni wajinga? Tutakaa namna hiyo, hatusemi kitu. Tutaongea huko December 2026 tusema ni nani, kwa sababu tukisema saa hii watatukoroga, si ndio? But I want to assure you, the people of Ukambani, we as leaders are patriotic and will do the right thing and will put our selfish interests aside for the benefit of the people of this great country. Nĩtwaiguithania andũ a Ikamba, twĩ hamwe, twĩ hamwe, tutafute mũcumbĩ akarie kĩbĩra hau nĩho mũrĩ. So nyinyi msijali, mtulie. Gen Z muko, mujiandikishe vitambulisho na mchukue kura. Mambo yenu si mbaya, na mtulie tu, don't worry, it's only 2 years, wacha tu keti tu, mambo itakuwa sawa. I want to assure you we are responsible and we must sort out this country, and none of us can be responsible to break the unity of our team so that we deliver this country. Na huyu Wavinya mumsaidie, mtamsaidia huyu Wavinya? Eh? Najua huyu Wavinya tulipewa na yeye kazi ya pale Mavoko. Tukaambiwa tuende tusort out watu hapo. Tukaanza kufanya kazi na yeye vizuri tukiamini. Tukaketi na yeye, wale squatters, how do we settle them, nini nini nini. Siku moja trakta imetumwa imebomolea kila mtu. Yeye akiuliza anaambiwa uliza Riggy G, na mimi hata sijui. Sasa huyu Wavinya alikuwa hata hataki kuniongelesha, alikuwa anaona kama mimi ni mtu mbaya. Baadaye ndiye amejua amegongwa na mimi nimego. So Wavinya, pole, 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 pole. I know how bad you felt when our people were evicted pale Mavoko. You know who conned us. Utaambia hii Wakamba saa ile mimi nimeondoka, but it's okay. Mungu wako. And Senator Kavindu, huyu mama mlichagua, nashukuru nyinyi kwa kura yenu. Alipewa shilingi 10,000 anifukuze, akasema hataki, ni mama wa nguvu. Ni mama wa nguvu. So thank you very much. Askofu family, we are very much together. Watu ya Masaku tuko pamoja na sisi ni marafiki wenu, na sisi tunataka urafiki wetu udumu miaka na miaka. Thank you very much. May God bless you.
Thank you. Can you clap nicely for the truthful man? Appreciate the Thank you. Tunaweza kuketi. Thank you, sir, and God bless you. We appreciate our leader, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka. He is the only first-class, first-world politician in the Kenyan arena. Have you ever seen somebody decent who will not be just marking for nothing? We celebrate you. Thank you so much. Can you appreciate His Excellency and then Madam Governor? You've already been given a second term. Zola Jonathan announced. As I said, she's a woman of the people. All the facilities we are enjoying her, courtesy of Madam Governor. She committed herself to be of help, and we really want to say thank you. Bwana asifiwe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja pamoja Na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, na mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja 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 na wewe, kute mashaka sawa sawa na wewe. Thank you. You can take your seat. Keyboardist alikuwa ameenda lunch, ndiye amekuja. Tutaimba baadaye dakika mbili. Allow me at this juncture request us to honor this service. When we come for a burial ceremony, it is a church service. Sijawahi kuona mlevi anazikwa na mlevi mwenzake. Hata mlevi akifa bila imani, familia itatafuta mchungaji ili ikuje ifanye ibada. Kwa hivyo naomba tutoe heshima za ibada hii. Ukuwe na moyo wa shukurani. Ukiona picha ya maisha ya Reverend Joseph Nzola, nilisema pale tukianza, the day of death is better than the day of birth. Think about it, it sounds very philosophical, but that is the truth. Ukifika siku kama hii, unashangaa ni Nzola sikumjua, yeye ndiye hawa watu wote. Mtu huyo mmoja ulijua, na kumbe alilala kwa gunia, akagraduate, akalala kwa makonge. Na mimi nimesema hivi, wale tumetoka kwa hiyo historia, ulilala na mbuzi kabla hujakojoa wanakukojolea. Ha? Ni vizuri tuwe waangwana, usishindwe bidii na panya. Panya huanzia maisha kwa shimo, lakini akamalizia kwa supermarket. Usishindwe bidii na panya. Work hard. No matter where you find yourself, your background may not count too much. Don't measure on the background. Wewe si photograph, wewe ni mtu ambaye ako na destiny. Challenge yourself and pursue for greatness, and God will bless you. Can we take our offerings? If you have a mobile transaction to do, somebody give me a mobile number to use. And then wale mko analog kama mimi, chukua sadaka kwa mkono. We hatuchangi, tunamwabudu Mungu. Hakikisha umeelewa hiyo. So take your offering. I hope ushers are going to be ready all across. The worship team, if you can, come on stage. You'll be of help to me. And then we are going to worship the Lord. We are going to glorify God. Make sure your neighbor is not pretending to be giving an offering when they are in WhatsApp. Hizo vituko ziko na watu siku hizi. Every time the devil invents a shortcut to do business. Are we together? Get your offering, a nice offering. Tulifundishwa kwamba sisi hatuna uwezo eti kwamba wazungu watatusaidia. JCC has no mother church, it is the church. Ndio mama na ndio kila kitu.